Yes, karibu sana katika taarifa zetu mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani. Hakikisha umekwisha kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kuzipokea taarifa zote ambazo nimekuwa nikikujuza na kukufahamisha leo yote ya kimichezo ambayo yamejiri na yale ambayo unatarajia kujiri. Kubwa zaidi ni kocha mkuu wa Simba Pablo Franco alitesti mitambo kwa vijana wake ikiwa ni mara ya kwanza tangu ajiunge na timu hiyo, huku akiwapa madini kwa kutumia chati akiwataka kupiga pira biriani kuwapa raha mashabiki wao. Kocha huyo alionekana akiyafanya hayo kwa vijana wake wakati pambano la kirafiki baina ya Simba Sport Club na kituo cha kukuza vipaji cha Cambiaso uliochezwa uwanja wa Boko Veterani na kumalizika kwa sare ya bao 2-2, huku Mhispania huyo akionekana kuwahimiza vijana wake kupiga pira tamu ambalo litaweza kuwafanya mashabiki pamoja na wafuatiliaji wa soka kuweza kuendelea na kutamani kuutazama mchezo huo ambao ulionekana mchezo mgumu, lakini mchezo ambao ulikuwa ni wa tekniki zaidi ndani ya dimba hilo. Katika mchezo huo mkali na uliokuwa wa kwanza kwa Pablo kama kocha wa Simba Sport Club, alikuwa akiwaelekeza zaidi wachezaji wake wote wacheze soka la chini la utulivu bila ya papara, sambamba na kupiga pasi nyingi kuelekea mbele langoni mwa wapinzani wao. Pablo alitumia mfumo wa 4-3-3 katika mchezo huo na aliwataka mabeki wake wa pembeni na mawinga wawe wepesi kufanya hivyo. Mfumo wa kutumia mabeki kama mawinga ulikuwa pia ukitumiwa na watangulizi wake ambaye ni Sven Vandenbroeck ambaye kwa sasa hayupo ndani ya Simba, pamoja na Didier Gomes aliyeondoka hivi karibuni na Pablo kuja kuchukua nafasi ya kocha huyo. Pablo mara kwa mara alisikika akimuhimiza beki wa kushoto Gadiel Michael au mwepesi kuachia krosi na sio kukaa na mpira sana, ili kuweza kupata yale ambayo watakuwa wanatarajia kama klabu ya Simba kuweza kufanya vizuri ikiwa mchezaji hawezi kukaa na mpira mara kwa mara na kutoa krosi ambazo zinaweza kusaidia Simba kupata matokeo ambayo yatakuwa bora zaidi ndani ya kikosi hicho. Pablo akisaidiana na Seleman Matola, Thierry Hitimana walionekana kuwa makini muda wote wakihakikisha wachezaji wanafanya kile wanachokielekeza na kuwapa burudani mashabiki waliohudhuria mchezo huo ambao ulikuwa ni mchezo wenye utamu zaidi ndani ya Simba. Wachezaji wote kuanzia kipa alikuwa hatakiwi kubutua, badala yake alitakiwa kujiamini na akipokea mpira basi atoe haraka kwa mabeki wake kwa ajili ya kusababisha kile ambacho kinaweza kuleta matokeo mazuri ndani ya klabu. Kipa Beno Kakolanya aliyecheza kwa dakika 4 alionekana akiendana na falsafa hiyo baada ya kucheza vizuri na mabeki wake bila kuruhusu bao hadi kipindi cha pili alipoingia Jeremia Kisubi aliyeruhusu nyavu zake ziguswe mara mbili. Mabeki wa kati waliocheza ni Pascal Wawa pamoja na Abdulswamad Kassim walikuwa wanacheza kwa kutumia nguvu na akili na muda wote walisisitizwa wasibutue mpira ambao ungeweza kuleta matokeo mabaya ndani ya mchezo huo. Eneo la kiungo alikuwa Jonas Mkude, Hassan Dilunga pamoja na Ibrahim Ajibu walicheza kwa maelewano ya juu, huku chini wakimwacha Mkude na wao walikuwa wepesi katika kupeleka mashambulizi mbele kwa ajili ya kutafuta kile ambacho ni bora zaidi. Ajibu pamoja na Dilunga walitakiwa muda wote hesabu zao ziwe kusonga mbele kwa pasi zenye macho na zinazofika kwa ufasaha zaidi katika kuhakikisha wanaleta matokeo ambayo yatakuwa ni bora zaidi. Upande wa ushambuliaji alikuwa Pablo aliwaweka Yusuf Mhilu, Jimson Mwanuke na Josephat Mbaga, na muda wote waliipa wakati mgumu safu ya ulinzi ya Cambiaso kutokana na kile ambacho alielekezwa na wakakifuata kwa ajili ya kuleta kile ambacho ni sahihi zaidi. Mbaga alikuwa amesimama eneo la kati huku Mwanuke na Mhilu wakitumia spidi zao kupenya mabeki, jambo ambalo lilionyesha kumfurahisha kocha huyo Pablo ambaye alikuwa akitazamia ni kipi ambacho kinaweza kusaidia Simba ili kuweza kuleta matokeo mazuri na kuweza kufanya kile ambacho ni bora zaidi. Pablo alionekana kuwataka washambuliaji wawe wepesi kupenya na kupiga mashuti nje ya boksi, pia kuingia ndani ya boksi. Wachezaji walioanza mchezo huo ni Beno Kakolanya, Jeremia Kisubi, Yusuf Gadiel Michael, Pascal Wawa na Abdulswamad Kassim. Wengine ni Jonas Mkude, Yusuf Mhilu, Hassan Dilunga, Josephat Mbaga, Jimson Mwanuke pamoja na Ibrahim Ajibu. Katika mchezo huo nahodha alikuwa Gadiel Michael aliongoza hadi dakika 76 na kutolewa. Wakati anatoka Gadiel aliangalia uwanjani na kutaka kumpa Ajibu kitambaa, lakini alipoitwa Alikidaka na kukipeleka kwa Dilunga ambaye naye alikataa na kukipeleka nje katika benchi la ufundi na kuendelea kucheza. Ajibu na Gadiel kwa vipindi tofauti waliwahi kuwa manahodha walipokuwa Yanga. Kocha msaidizi wa Simba Thierry Hitimana amesema mechi hiyo ilikuwa maalumu kwa kocha Pablo kuwaona wachezaji wake. Hitimana amesema Pablo hajakaa na wachezaji na hawajui uwezo wao, ndio maana aliomba mechi hiyo, na sasa anasubiri wale waliokuwa na timu za taifa kuendelea na programu zake kujiandaa na mechi za ligi na zile za kafu. Akizungumza kukosekana kwa Bernard Morrison na Pape Ousmane Sakho, ameweza kusema Morrison ameenda kwao Ghana kwa lengo la kubadili hati yake ya kusafiria, huku Sakho akiwa bado hajapona vizuri kuanza mikiki mikiki uwanjani kama ya mechi ambazo wamekwisha kuzicheza. Lakini kubwa zaidi ni kuhusiana na mchezo ambao waliucheza. Kwa sasa umekuwa ni mchezo mzuri kwa Pablo na umekuwa mchezo wenye manufaa kwa wachezaji wa Simba kutokana na kile ambacho wameweza kukifanya na kuweza kuja na mbinu mpya ambao ni pasi kwa pasi na kuangalia cross ambazo zitakuwa ni bora zaidi na ambazo zitawasaidia wachezaji kuweza kukaa na kuwa na utimamu zaidi wakati wanapolisakata kabumbu na kuweza kuleta yale ambayo yanaweza kusababisha Simba kuweza kurudi katika nafasi ambayo wanatarajia kurudi kwa namna ambavyo Pablo anataka kuirejesha heshima ya Simba katika ubora ambao wako nao. Lakini pia inaonekana mfumo wa 4-3-3 ni mfumo ambao Pablo anautazamia kwa muda mrefu na ameutazamia sana na kuonekana na uhitaji nao na kuanza kuwapa wachezaji mfumo huo na kurejesha zaidi na kuonekana ni mfumo ambao yeye atakuwa akiutumia zaidi katika michezo mbalimbali. Lakini kikubwa zaidi mpaka sasa hivi tukimtazamia Pablo, ameonekana kuwajenga wachezaji kutafuta nafasi zaidi na kuwa watulivu katika soka na kutafuta matokeo ambayo yanaweza kusababisha kile ambacho ni bora. Hataki mpira wa kubutua, hataki mpira wa papara, anataka mpira wa taratibu, lakini mpira ambao una uhakika wa kuleta matokeo chanya ndani ya timu. Lakini pia akitazamia kipi ambacho Simba wanaweza kukifanya kwa ajili ya kuleta kile ambacho ni bora kwa kuwafanya wachezaji kuunite together na kuleta kile ambacho kinaweza kusababisha timu hiyo kuleta matokeo mazuri na kuwafurahisha uongozi wa Simba, lakini pia kuweza kuwafurahisha wachezaji ambao wapo uwanjani, lakini pia na mashabiki mbalimbali kuweza kutazamia Simba kurejea katika kiwango ambacho ni bora zaidi na kiwango ambacho kinaweza kusaidia timu hiyo kuleta manufaa zaidi ndani ya klabu. Lakini pia imeonekana kuangalia zaidi na kumwangalia zaidi Gadiel Michael kwa zile cross ambazo amekuwa akizifanya, akionekana ni miongoni mwa chaguo ambalo Pablo ameanza nalo katika msimu huu. Lakini Bernard Morrison ameenda kushughulikia mambo yake na Pape Ousmane Sakho naye pia akiendelea kupata matibabu kutokana na maumivu ambayo alikwisha kuyapata. Endelea kututazama na kutuangalia kwa kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kupata notification zetu kwa uharaka zaidi pale ambapo tunakuwa tumeshare na kuposti story zetu ndani ya channel yetu ya Extra Online TV. Lakini pia maoni yako na mtazamo wako ni kitu bora zaidi. Usisahau kusubscribe kama bado hujafanya hivyo na kubonyeza alama ya kengele.